Bado ni mwendelezo wa zile ripoti kamili kutokea visiwani Zanzibar, pale ambapo tunaendelea kuzungumza michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inaendelea mpaka pale Januari 13, ambapo hitimisho lake mchezo wake wa mwisho wa fainali utakapokwenda kupigwa hapa katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Mashabiki kila mmoja ana maoni yake na kuweza kuzungumza la kwake. Tuko na ndugu yetu mmoja hapa, mdau wa soka hapa visiwani Zanzibar na Jamhuri ya Muungano kwa ujumla wake, atuambie yeye ana kipi cha kutuambia hii leo. Kwanza mwenendo wake na namna ambavyo ameshuhudia michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu huu wa mwaka 2023. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Khairi kabisa.
Bana, Watanzania watafahamu unaitwa nani?
Naitwa Shabani Mwanga.
Bana, tuambie umeionaje michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa mwaka 2023 toka imeanza mpaka sasa tunaelekea kwenye mechi za mwisho mwisho hivi za hatua ya makundi?
Hakika mashindano ya mwaka huu ya Mapinduzi yako vizuri, yana shamra shamra na ushindani mkubwa, hususan timu za Zanzibar zinaonekana zimejiandaa kweli kweli na mipango yao ni kulichukua kombe hili. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi angalau mashindano yamepata hamasa sana kwa timu za Zanzibar kuwa na ushindani mkubwa. Kama mnavyoona, hakuna timu ambayo imefanikiwa kufungwa magoli zaidi ya mawili, ni mawili, goli moja na draw nyingi. Hii ni kuthibitisha kwamba sasa hivi mashindano yapo vizuri. Lakini kikubwa ambacho pia anatakiwa tujue ni mashindano haya yanavyokwenda, kumekuwepo na mambo ambayo nadhani pengine yangefanyiwa marekebisho yangeweza kusaidia. Ukiangalia kwa upande wa mashabiki, uwanja unajaa na unafurika zinapokuwa zinacheza Simba, Yanga na Azam kutoka Tanzania bara. Hili linatokana na kwamba zile timu zinakuwa na washabiki wengi, lakini kikubwa pia wanaamini kuja kuwaona wale wachezaji wakubwa ambao wanawasikia pengine kwenye redio na kuwaona kwenye television.
Star wa timu
Naam. Lakini sasa kilichoonekana kwenye mashindano haya, ukiangalia Simba, ukimwangalia Yanga, ukimwangalia hata Azam, hawajaleta full mkoba. Yani wale wachezaji ambao tulitaraji kuwaona hawaonekani.
chenyewe kile kinachocheza bara.
Kwa hiyo kuna wakati unamwangalia, unamuona mchezaji wa Simba unasema huyu kasajiliwa lini? Lakini hili ukiliangalia, nadhani limekaa kimkakati. Hizi timu ambazo nimezitaja Simba, Yanga na Azam wapo kimkakati zaidi, na ni kutokana na mashindano haya. Kwa sababu moja, mashindano yanachezwa lakini ligi ya Tanzania bara inaendelea. Hili ni jambo kubwa ambalo wanatakiwa waliangalie, na ndio maana unaona timu nyingi hazijaleta wachezaji wake wale muhimu sana. Hii ni kutokana na kuepuka injury na fatigue. Kwa hiyo Mapinduzi, kamati ya Mapinduzi ambayo inashughulikia mashindano haya inabidi ikae na bara, TFF waangalie ili mashindano haya yanoge zaidi, basi ligi ya bara isimame ili wachezaji wapate nafasi. Mathalan, fainali tunataraji itachezwa tarehe 13, lakini siku chache hapo Simba anaenda kucheza ligi. Kwa definitely Simba hawezi kuleta wachezaji wake wote kwa sababu ya kuepuka injury, lakini kuepuka fatigue. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kamati ya mashindano ya Mapinduzi wanatakiwa waliangalie kwa undani wake. Kwa hiyo kitendo hicho cha kuwakosa wale wachezaji ambao ni key player wa timu hizi kubwa yanafanya mashindano pia yanakosa ile hamu. Lakini sivyo tu, ukiangalia Simba na Young Africa wakitoka Mapinduzi Cup wanajiandaa na klabu bingwa. Kwa hiyo ukiangalia Simba hawana Phiri, yuko injured, hawana Banda, yuko injured, Inonga yuko injured. Lakini kuna wachezaji wengine wanafatiki. Sasa huwezi kuendelea kuwaweka wachezaji wale key players ili uendelee kupata nini? Kupata injury. Kwa hiyo Mapinduzi kweli yamenoga mwaka huu, lakini lazima waziangalie hizi kanuni na waangalie taratibu ili mapinduzi haya, mashindano haya yanoge zaidi.
Hapana shaka kwenye hili tunaweza kusema kwamba tunasalia pale kwamba mashabiki wa soka visiwani Zanzibar, kwa sababu wanapata muda mdogo sana kuzishuhudia hizi timu zao ambazo wanazipenda, wanatamani kuwaona. Tunazungumzia kina Stephane Aziz Ki, wakina Fiston Mayele ambao ndio wanaofanya vizuri, wanaoisaidia timu kufanya vizuri. Basi ingekuwa ni nafasi yao ya kuja kuwashuhudia live.
Ni kweli kabisa, kweli kabisa. Na kama utashuhudia mchezo wa kwanza wa Simba, ndani ya nusu saa uwanja wa Amani hapa Zanzibar ulikuwa umefurika, palikuwa hapana pa kukanyaga. Ni kwa nini? Kwa sababu wengi walikuwa wanataka waje wamuone Phiri, waje wamuone Ntibazonkiza, waje waone na wachezaji wengine akina Clatous Chota Chama hawajamuona. Lakini pia hata kwa Yanga uwanja ulifurika, walikuwa wanataka muone Aziz Ki, walikuwa wanataka muone Mayele, lakini hawajamuona zaidi, wamewaona kwenye majukwaa, kitendo ambacho hakileti furaha sana na hakileti hamasa sana. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana la kuangaliwa. Lakini pia serikali ya Mapinduzi ikishirikiana na wasimamizi wa mpira waangalie kama wanaweza wakatengeneza in-house fulani ambayo inaweza pengine ikawa ni nyumba kwa ajili ya yale ya mazoezi ya kuondoa fatiki, mfano ya kuweka ice, ya kuweka sauna na vitu kama hivyo, ili baada ya michezo wale Wachezaji wanapokuwa hapa Zanzibar angalau wapate nafasi tatu au mbili za kwenda kuondoa fatiki, lakini siku 13 mfululizo mchezaji hana hivyo vifaa kwa ajili ya kuondoa fatiki kwenye mwili, hawezi wakaleta wachezaji. Kwa hiyo hii itasaidia pia kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuzileta timu kubwa kutoka nje kuja kufanya hata camping au kufanya kitu kingine Zanzibar, kwa sababu kuna vifaa vya mazoezi na kuna sehemu ambazo ni muhimu kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo sisi ushauri wetu ni huo, lakini kongole Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa mashindano ya mwaka huu, kwa kweli yamefana sana na yameleta hamasa kubwa sana, na sisi tumeona kwa macho yetu.
Tumeshuhudia kwenye miaka ya nyuma kwamba timu hizi za Zanzibar ukikutana nazo mara kadhaa nafungwa zaidi ya magoli hata 4, 5, wengine wakati mwingine mpaka magoli 7. Lakini safari kumekuwa na utofauti kama ambavyo tumezungumza awali. Nini kimepelekea hiki? Timu za Zanzibar ni kama zilikuwa zimejiandaa, zimejidhatiti zaidi kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi ya mwaka huu.
Lakini ukiangalia ni sahihi kabisa unavyosema kwamba timu sasa hivi zimekuwa na ushindani mkubwa. Moja ambalo ukiliangalia ni ule uwekezaji. Na nadhani mwaka huu uwekezaji umekuwa mkubwa na PBZ kama unaona ndio ambaye anafadhili mashindano haya imejitahidi kwa kadri inavyoweza. Lakini pia wahisani mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuisapoti Mapinduzi Cup, wale wadhamini wakiwepo City College of Health Ilala Campus ambao pia nao wamedhamini, lakini pia wanatoa zawadi kwa wale wachezaji ambao wanaangalia usalama wa wachezaji wenzao kwa maana fair play. Kwa wachezaji wana hamasa kwamba ya kucheza mpira ili wapate zile zawadi. Kwa hiyo uwekezaji uliotumika, ubunifu ambao kamati ya mashindano haya umefanya kuwakaribisha wahisani mbalimbali katika kuyachajisha mashindano haya umesaidia, kwa sababu kwanza wachezaji wanacheza ili awe mchezaji bora, ili aweze kupata zile 500,000 zinazotolewa na NIC, lakini pia mchezaji anataka acheze kwa ustaarabu, acheze fair play, acheze kwa nidhamu ili aweze kupata zile fedha zinazotolewa na City College campus ya Ilala jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa ni ule uwekezaji ambao umefanyika. Kwa hiyo watu wawekeze, hakika Zanzibar itafika mbali kwenye mashindano mengine ambayo yanaendelea ukilinganisha na hapo nyuma.
Michuano ya Mapinduzi imekuwa sehemu ya tunaweza kusema kama maonyesho ama matangazo kwa wachezaji wa visiwani kupata nafasi ya kuonekana zaidi, na mara kadhaa kumekuwa na baadhi wakipata platform sasa za kuchukuliwa kwenda kujiunga na timu nyingine kule bara. Unaliona hilo kwa michuano ya msimu huu pia?
Zanzibar kiasili, Zanzibar ndio sehemu ambapo unaweza ukapata wachezaji wenye ladha ya mpira. Lakini kikubwa ni ule uwekezaji. Na sasa hivi ukiangalia kwenye mashindano haya ya Mapinduzi, timu nyingi watoto wadogo ambao hawana uwekezaji mkubwa kama ambayo timu kubwa tunazoziona bara, lakini wamecheza kandanda safi. Angalia wale wachezaji wa chipkizi ambao walicheza, angalia ushindani waliotoa, angalia magolikipa wao, na ukitaka kuona angalia ni mara chache sana wachezaji wa ndani wameweza kushinda zile tuzo za mchezaji bora, wengi wamechukua magolikipa. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba Zanzibar ina wachezaji wazuri sana, ni uwekezaji tu ambao unatakiwa ufanyike. Hakuna timu tumeziona zimefanya season zile hawajatoka nje Zanzibar. Chipkizi walikuwa zao Pemba, hawa KKM walikuwa zao Zanzibar tu hapa Unguja, hawajatoka nje. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama utatokea uwekezaji mkubwa, timu zikatoka kama zinavyotoka Simba, Yanga na Azam, hakika Zanzibar itakuwa na wachezaji wengi wazuri watakaocheza ndani ya nchi na nje ya nchi, ambao pia watatangaza Zanzibar vizuri katika nyanja ya kiuchumi.
Nini kifanyike kukuza soka la Zanzibar?
Ni uwekezaji, hakuna kikubwa, ni uwekezaji tu, watu waweke mzigo. Na Serikali ya Mapinduzi chini ya Dr. Hussein Mwinyi alivyoingia tu madarakani alisema, mimi sitaki kujua umepata wapi fedha, wewe leta fedha njoo wekeza. Na hilo limeonekana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru sana na kumpongeza Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya ya uwekezaji kwenye miundombinu, michezo, elimu na afya. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachomsifia Rais wa Zanzibar ni kule kufungua mianya, ni kule kufungua milango kwa wawekezaji kuja Zanzibar. Kwa hiyo hata kwenye michezo nadhani pia umeona kwamba mashindano yamekuwa mazuri sana. Kwa kikubwa ambacho ni nini kifanyike ni watu kuja kuwekeza, kwa sababu tayari Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ashafungua milango, amesema mwenye mizigo, mwenye hela alete awekeze Zanzibar, na serikali itampa ushirikiano wa kutosha kama unavyoona anavyofanya hivi.
Karibuni mashindano amesema hapa atakuwepo na gwaride la Mapinduzi. Zile fedha zote zimeenda kujenga nini? Zile fedha zimeenda kujenga madarasa, na umeshaona yale madarasa kwa muda huu ambao sisi tuko hapa Amani Stadium tukiangalia mpira, Dr. Hussein Mwinyi yuko anafungua yale madarasa na ni mazuri sana. Utaona maendeleo makubwa yaliyofanywa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo sisi tunampongeza Dr. Hussein Mwinyi, tunapongeza kamati ya maandalizi ya Mapinduzi Cup, lakini pia tunawahamasisha wawekezaji wakubwa ambao wanaamini kwamba sehemu sahihi ya kuwekeza kwenye michezo Zanzibar ipo na wataona mafanikio yao makubwa. Kwa hiyo tunawataka na tunawaomba na tunashajisha watu wenye uwezo waje wawekeze Zanzibar, hususan kwenye sekta ya michezo, kwani wachezaji wenye vipaji vya mpira wa miguu Zanzibar wapo wengi sana.
Yupo unampa nafasi ya kuchukua ubingwa?
Hii nafasi ya ubingwa bana ilivyokaa imekaa tenge. Lakini Mlandege wasipokaa vizuri, Mlandege anaweza akapita. Mlandege na Singida Big Star au Azam. Namba 1 Mlandege, namba 2 atachukua Singida Big Star, namba 3 atachukua Azam. Kwa Simba na Yanga naona wao ukiangalia kwa jicho la mbali wao wamekuja kutekeleza kwa sababu hawajatolea macho. Yanga mwenyewe ukiuliona jana wameshinda kwa ule uzoefu na uimara wa timu, kwa sababu Young Africa ni timu kubwa Afrika, timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo kile ndio kilichopelekea wakashinda lile goli. Lakini nao wenyewe ukiangalia wachezaji wao wote key players hawapo. Maana yake ni nini? Hawajaiwekea plani hili kombe la Mapinduzi. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunawaachia wale ambao wamewekeza. Na Yanga ni vile vile, kwa sababu akiwakosa key player kwenye shirikisho atakiona cha mtemakuni, lakini pia akipata injury na fatiki kwenye ligi ataiona, kwa sababu yeye Yanga kinachonoga zaidi kwa Yanga ni unbeaten. Sasa unbeaten akija kuiachia Zanzibar haita na Yanga haipo Yanga kama hakuna ligi ya Tanzania bara na shirikisho. Kwa hiyo sisi tunatoa nafasi zaidi kwa Mlandege, lakini pia kwa Singida Big Star, na nafasi nyingine ambayo naona wanaitaka zaidi namba 3 ni Azam Sports Club.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni mdau wa soka huyu kutokea hapa visiwani Zanzibar akitueleza namna ambavyo anaenjoy na anajivunia kuona namna mashindano yanavyoendelea kwa msimu huu wa mwaka 2023, lakini akitoa ombi kwa vilabu vikubwa Simba pamoja na Young Africans, leteni full mkoko, leteni full mziki, muwaonyeshe watu wachezaji wao pendwa, waleteni mashabiki wenu huku visiwani Zanzibar wale wachezaji ambao wanapendwa zaidi na wana msaada mkubwa kwenye timu, wapate nafasi ya kufurahi nao kwa pamoja. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango.